After vile influencers walitolewa notice, wakaambiwa that kutoka hiyo time notice ilitoka hakuna kufanya any adverts za betting companies. Mazee walipatana na ao. Kwanza kitu walikuwa wanasema sasa ma content creators after vile walipatana ni ati hiyo decision it lacks logic, sababu I make sense kabisa. Kwanza YY ndiye alikuwa ana explain hii part, anasema how comes ati influencers wakiambiwa wasi advertise hizo makampuni za betting, so inamaanisha betting itastop ama na betting itastop aje kama traditional media au ni watu wa TV bado wanaendelea kufanya kazi, bado wanaendelea kumarket hizi betting companies? Itastop aje kama radio bado wanaendelea kumarket hizi betting companies? So sijui kama nyinyi mnacheki kuna any unfairness kwa content creators, influencers ama ni aje? Sababu kama the issue enye we are dealing nayo hapa hivi ni betting, basi betting kama ni kucontrol, tuna control, ni either tufukuze betting, lakini si kufungia ati hawa wanaweza advertise, hawa hawaezi, wale wanaweza, hawa hawaezi. So problem inakuja wapi? Mahali mtu kama Mulamwah anauliza, if mimi as a content creator siwezi nika advertise betting, lakini mtu mwenye ako na pikipiki anaweza vaa reflector yenye imeandikwa jina ya hiyo betting company. Sasa Mulamwah anauliza kama yeye akipanda nduthi aendeshe. Unacheki, but mazee ni kitu sad sana. Nikicheki ma creators wakibonga, naona Magika Small alikuwa hapo hivyo. Magi anasema ati hii Kenya mazee hakuna mboka na hawa vijana mazee wadogo sasa akina Magika Small na ma content creators bana, mtu amejifunza kufungua cameras, mwingine akajifunza kuedit, mwingine akajifunza kudirect, mwingine akajifunza hiyo kurecord, mwingine like ni kazi mingi sana mazee inakuanga ndio tucheki video complete, unacheki. So Magi anasema that hii decision ya kuban ma content creators, ma influencers from kumarket betting companies inaumiza not only au influencers but wale watu wote wenye wako nyuma ya hiyo influencers, na hata si mboka wise, like tuseme kazi wise, pia family. Naona ma creators wengine hapo wanasema that family zao zina depend on whatever wanafanyanga mazee, si hata lazima extended, hata tu ile nuclear. Najua wengi wameoanga, wako na kwanza mtu kama Mulamwah na YY wako na madem sijui, okay, achana hiyo part. But kitu yenye nasema ni ati hivyo ndio vile ma creators mazee walikuwa wanasema. Na kwanza hata au ma creators bado ma influencers wakibonga walikuwa wanasema aje that saizi kuna ma creators wenye waliacha ukora ndio wakuja kufanya content creation, lakini hapo kwa ukora Ivano na Leni nyi bado mliacha. Okay, achana kwa part, tuko serious but tuna get ile kwenye nasema. So mna feel aje kuhusu ma content creators mazee wakikam kusema about hiyo story ya creative economy kuwa inaumizwa by kusema hawawezi ingiza more money, na yet pia the government inatakanga pia kutax ile pesa kidogo tu yenye wanapatanga through hizi avenues zenye wamemonetize? Hey, ni namna gani mazee? Sasa tena mtu alikuwa anataka kuwa content creator, ndio hiyo serikali hapo. Hey, wadau wa Kenya tufanye nini?